Danzo, Danzo ndo ananiita, wengine wananiita Mr. Update, na ni kwa sababu huwaga nazisogeza kali na update zote za town zinakupata kupitia SamMisago TV. Kipande cha Ilala sasa hivi kwa ajili ya exclusivity ya mwaka 2019, ulianzaje na unaishaje, pia kwa wasanii na washikaji tofauti tofauti. I guess umekutana na nyingi kutokea kwetu na hopeful pia utakuwa umezienjoy. Sasa hivi nipo kwa ajili ya kukusogezea moja kati ya interviews ambazo tulishawahi kuzifanya na labda kwa ukubwa haukuwahi kukutana na vitu vingine na majibu ya wasanii ambayo labda yalikuwa mbali kidogo haukuweza kuyapata, na yasogeza kwa ukubwa zaidi kupitia exclusivity na mimi. Sasa juzi jana, by the way, nilipiga story na Jimmy Mafufu na tuliongelea kuhusiana na vingi sana. Jimmy Mafufu ni mwigizaji wa Bongo Movie. Jamaa aliniambia vitu vingi sana, alifunguka vitu vingi sana. Kama haujakutana na hiyo interview, please tafadhali pita kwenye ukurasa wetu wa YouTube, I mean channel yetu ya YouTube SamMisago, ili uipate kwa ukubwa zaidi. Mafufu bwana, tulipiga naye story kuhusiana na vitu vingi, lakini kwa ukubwa alinifungukia kuhusiana na beef ya WCB Wasafi pamoja na Clouds, beef ya Diamond pamoja na Alikiba na vitu vingi kuhusiana na hiyo beef. So mshikaji bwana akasema kuna wasanii wanapata madhara au wanaathirika na beef ya Clouds FM pamoja na Wasafi Media Group na ile beef ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, na kudai kwamba hiyo inafanya kuonekana kwamba hapa Bongo kuna wasanii wawili tu ambao wanafanya vizuri, yani Diamond pamoja na Alikiba, na sometimes unakuta sio kwa sababu wanafanya vizuri but ni kwa sababu ile beef inawatunza. Akamuongelea kidogo Harmonize, so na kuplease tena kuitazama kama bado haujakutana nayo. But nipo leo nataka nikusogezee point zake kuhusiana na wasanii ambao kwake anaona wanaathirika kutokana na beef ya Clouds Media Group pamoja na Wasafi Media na ile beef ya Alikiba pamoja na Diamond, kwa sababu tumeona hii beef imekuwa ikiendelea sana, Fiesta kushindana na kuonekana kushindanishwa na Wasafi Festival, Diamond kuonekana kushindanishwa sijui na vitu kama hivyo. So msikilize Jimmy Mafufu alafu uniambie na wewe unaonaje.
Media hizi na hawa wasanii watu wajielewe basi. Hii vita hii inayoendelea kati ya Clouds na nini kwa mwaka wa 2019 kwangu mimi mbaya, yani mbaya mno, mbaya mno, mbaya mno, na haikuzi, inadumaza. Na hii ikiendelea maana yake ni nini? Watabaki kuwa wanamziki wawili, Diamond na Alikiba. Unajua Harmorapa atakuja na Harmonize anaweza tu kuwepo, lakini ile Alikiba na Diamond haiwezi kufa. Kwa sababu unaona kabisa Alikiba ni kama ameegemea upande wa Clouds, Diamond ameegemea upande wa Wasafi. Kwa hiyo hawa watakuwa wanafanya vitu vyote kuhakikisha kila mtu anakuwa mkubwa kwake. Hawa Wasafi watakuwa wanaendelea kuona Diamond hata akimpa lebo nani yeye anakuwa nambari 1. Alikiba huku hata akija Harmonize yeye anabaki kuwa nambari 1 ili kuchochea ile kitu. Sasa hii sio kitu nzuri. Hii tutaua wale wengine wenye ndoto, kama yule mtoto mmoja anasema yule mtoto mmoja anasema ana wimbo wake mmoja mzuri, lakini najua sana ule wa chi chi chibonge chi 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 chi. Ana wimbo mmoja hapo juzi ameutoa wimbo, ana wimbo anamwimbia mpenzi sijui ta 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 ta.
Kwa raha kwa
Angalia mwanamuziki kama huyu, angalia mwanamuziki kama huyu. Yaani huyu ni mwanamuziki wa level nyingine. Kama ingekuwa Nigeria ambako wanapenda watu wao, huyu mtoto angekuwa mbali sana. Angalia mwanamuziki kama Belle 9. Yuko wapi? Anakufa kwa sababu ya hizi mambo za hawa mapapa huku juu. Unajua wanapogombana hawa mapapa zinakufa dagaa kule chini. Mtu kama Belle 9, mimi kwenye maisha yangu albamu ya kwanza kuinunua nchi ilikuwa ya Belle 9, ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni kosa langu, kosa langu nilipi baba, kosa langu, kosa langu nilipi baba, ulinikana tangu tumboni ukamkana hadi mamangu, nyumbani nyumbani wakamfukuza, shuleni shuleni wakamfukuza, wakamwita malaya. Angalia mtu kama huyu, angalia mtu kama huyu, mtu kama huyu. Ah, chali chali. Lakini ndio albamu yangu ya kwanza kununua. Mtu wa pili kununua ni Sumu ya Penzi. Angalia
mapenzi ukishiomba.
Belle 9, Belle 9, nataka nikwambie moja kati ya vitu Mungu alitupa wa Tanzania ni pamoja na Belle 9. Belle 9 ni mtu ambaye sisi tulipewa na Mungu.
Kwa hiyo Mungu alipokuwa anatupa Kilimanjaro, alipokuwa anatupa Ngorongoro, akatupa na Belle 9.
Mungu Bele 9. Wako watu wengi. Yuko mtu mwingine Mungu alitupa, yuko wapi? Anaitwa Lama D. Navata protocol protokali, nikiwa na mtoto mkali. Lama D ni mtu ambaye Mungu alitupa. Mungu alitupa, lakini sisi tumemkataa. Kuna mtu mmoja, Nzela, mimi jirani yako Nzela, nimesoma na daga yako na tabia ulionayo. Angalia watu kama wakina Nuru Heri, Mungu alitupa, sisi tumewakataa. Sasa wengine watasema hawa ni ujinga wao, walikuwa wanakunywa gongo na kuvuta tumbaku. Ni sawa, lakini sisi tulitumia njia gani kuwarudisha? Je, huu ugomvi wa hawa mapapa huku juu, hawa unawasaidia nini? Hawa hawaonekani, kwa sababu kuna muda hawa watu wanaogombana huku juu, hawa wakubwa, wasanii wakubwa kina Diamond kina nani, hawabebwi na mziki, wakati mwingine wanabebwa na ule ugomvi wao. Unaona mtu ana sustain, lakini kwa sababu anagombana tu na mwenzake. Hawa watoto wana nyimbo nzuri, wana vitu vizuri wanafanya, wakina Darasa wako wanamuziki wazuri wakubwa. Ben Pol maskini ya Mungu akaenda kutekwa na penzi, nashukuru juzi ametoa wimbo mwingine wa kikubwa. Ni Ben Pol pia ni mwanamuziki, sio wanamuziki wengi Mungu aliotupa, lakini nakwambia Ben Pol Mungu alitupa. Wako wanamuziki wengi Mungu alitupa, lakini sisi tumewakataa kwa sababu ya ujinga wetu, na maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Hizi bifu, ugomvi na nini, hata huko kwenye movie kuna vijitu vinagombanaga, vinafanya nini, mimi naangaliaga naambiaga nyinyi pumbavu kweli nyinyi.
So Mafufu amefunguka vitu vingi sana na hopeful utakuwa umevielewa, na hiyo ndio list yake ambaye anaamini hawa wasanii labda hawatambi sana sasa hivi ni kwa sababu ya beef ya Clouds Media Group pamoja na Wasafi Media na ile beef ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Una nini cha kusema kuhusiana na hilo hapo? Drop your comment, mimi napita nayo kama siku ya kwanza. Usisahau kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @Misago. Bonyeza alama ya kengele unaofuata kupata notification. Kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV. Sikiliza, chekia na mimi kupitia ukurasa wangu wa Instagram natumia Danzo TZ. Sema labda nisingekuwa mtangazaji ningekuwa bodaboda.